Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Msanii na mfanyabiashara maarufu hapa namzungumzia Jay Z, of course ameweza kusema kuwa wasanii wakubwa wanapaswa kuwa wakweli kutokana na umri pamoja na maisha wanayoishi badala ya kujaribu kuendana na nguvu ya muziki wa vijana ambao wanakuwa wanaufanya kila siku. Nikinukuu kauli ambayo aliizungumza Jay Z, alisema kwamba ukijaribu kutengeneza muziki wa vijana wakati wewe si kijana tena, utaonekana si wa kweli. Lakini pia kauli hiyo imezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo wengi wameeleza kuwa wasanii wanapaswa kubaki na utambulisho wao halisi badala ya kubadilika kupitia kiasi hiki kufuatia trend mpya za muziki. So kitu ambacho hapa nakizungumza Jay Z ni kwamba kuna wale wasanii ambao ni wa zamani, ma legend ambao wamefanya muziki kitambo back in days, ambao na wao wanajaribu kwenda na kasi ya muziki wa vijana ambao wanaufanya sasa hivi. So ndo Jay Z hapa alikuwa anajaribu kushauri ukiwa mtu mzima, means kwamba si lazima kuendana na muziki ambao wanauimba vijana, yani kuimba muziki wa kitoto tayari wakati wewe ni mtu mzima, ni mtu ambaye ni legend, upo kwenye game kwa muda mrefu. So lazima imba ule muziki wako ambao ulikuwa unaimba zamani, maybe ambao utakuwa unawaridhisha wale watu wa rika lako na vitu kama hivyo. So Jay Z amechukulia kwamba ukiwa mtu mzima, usiimbe muziki ya watoto. Hiyo ni kauli ya Jay Z. So hebu niambie tunasema kwenye upi hii post ambayo tumekuwekea.
People all the time, never fight against the future. Future's coming. Artists, they were trying to recreate something that was already done, but they're not connected to it like that. They're not living it and breathing it. They were fighting against gravity as opposed to telling their story. We needed that other side. We needed to hear about what happens when you've had 4 successful albums. What happens? What is that feeling like? How do you make the next one? How did you get in the studio? How are your kids? How do you interact with them as this hip hop dad? But if you're trying to make young music and you're not young, it's going to be inauthentic, and people could feel that. You could smell it.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.